Ni kocha wa hamasa,
Ukimaanisha
ni aina ya kocha ambaye hana mbinu, kwamba timu inapozidiwa hana mbinu. Ukiangalia ile mechi ya Kagera, anamtoa Barua ambaye kidogo alikuwa anaonyesha sana ana on target, anamuingiza Jobe. Unagundua hapa mbinu zimefeli pale, kwa kuwa anapaswa amwache Barua amuingizie mtu ambaye anaweza kaenda akamsapoti Barua. By the way, kama wenyewe wanamwamini, mimi simwamini, na huu ni mtazamo wangu. Mna haki ya kunielewa, msiponielewa endeleeni na mambo yenu, ila Mgunda sio kocha sahihi wa Simba. Ukimpa Mgunda timu aiongoze peke yake, awe kocha mkuu, Yanga anatangaza ubingwa raundi ya kwanza.
Chome rahisi hivyo kweli?
Haki ya Mungu. Kwa sababu naomba hivyo, kuna mechi inahitaji hamasa, kuna mechi inaitaka mbinu. Angalia mechi ya jana ya Mtibwa na Yanga, ile mechi ilikuwa kimbinu, sio ya hamasa, kwa sababu ya kipindi cha kwanza Yanga kashakufa chuma. Kokocha kaangalia chini anafeli wapi, kaja kampunguza Joyce Lomalisa kwanza. Kibabage ingie ukapeleke ukashambulie box. Kaja kamtoa Max Nzengeli, kamuingiza Pacome Zouzoua. Akaja kampunguza tena Gwede, kamuingiza Mzize. Zile ni mbinu. Wanaotoka ni watu kweli kweli.
Mchome, kuna mtu mnamkosa nyie pale kwenu klabuni, mtu wa video Yanga wanaye. Unadhani pia inaweza ikawa ni changamoto kubwa kwenu kushindwa ku compete kwenye ligi msimu wa tatu mfululizo?
Video assistant yule ambaye anaangalia tunafeli wapi. Si ndio hayo majibu hatujayapata.
Maana jana nilikuwa naangalia pale jukwani, alikuwa anazungumza na Walter Harrison yupo chini, lakini jamaa yuko jukwani anaangalia klabu ifanye nini.
Yani Yanga wale ni watu wa mpira. Yanga wale wanajua vitu vingi sana. Yaani Yanga hayo maswali yote washayapatia majibu. Wana video huyo wanamuita video referee assistant, VAR wao wanaye, ambaye kazi yake kuangalia pale makosa, usahihi, mfumo, nani ambaye yuko chini ya kiwango. Yaani Master Gamondi hapati shida, hateseki. Simba hivyo vitu hakuna. Kwa sababu gani? Bado maswali hatujayapata, tunafeli wapi?
Nyinyi wenyewe mnaweza mkawa ni changamoto ya kushindwa kufikia nchi hadi, kwa sababu nikusikia wewe unasema hivi, nikimsikiliza Kisugu atasema hivi, nikimsikiliza GBC atasema hivi, nikimsikiliza KMZ Wanda atasema hivi.
Na ndio maana nimekwambiaje, Simba ukiuliza tatizo ni nini, kila mmoja anakuja na majibu yake. Tafsiri jibu sahihi alipo. Viongozi ndo wanajua jibu sahihi linalotufelisha sisi ni nini. Yaani Simba anafeli wapi, anajua Mo Dewji. Simba anafeli wapi, anajua Mangungu na Tayageni. Wale watu mkiwapata wale wana majibu sahihi, kwa sababu wale sio wanasajili wachezaji.
Lakini msimu huu alau mmepata medali bwana.
Medali za kombe la Muungano
Na ngao ya jamii
sio target za Simba zile. Na tumepata verified ya TikTok.
ya TikTok. Na sio sasa.
Mafanikio. Tuna verified, tumeongeza followers Instagram milioni 6.
Milioni 6.
Ni success. Inategemea unajua timu yako umetarget nini. Ndio hivyo. Kwa kwenye mkutano mkuu tutaambiwa bana tuna verified TikTok, watu watapiga makofi. Tumeongeza followers kama vile walivyosema, tumefungua WhatsApp channel. Tuzo ya mashabiki bora imekuja na hela, zijulikani hela za mashabiki zimeenda wapi. Watu watapiga makofi. Watu wanapiga zao mpunga, maisha yanaenda.
Unadhani siasa zinaathiri mpira wetu au zinaathiri klabu yako ya Simba kwenye uendeshaji?
Siasa nyingi, siasa nyingi, afu viongozi wengi. Viongozi wengi sana pale Simba. Ifikie moment wawapunguze bana. Kila kabineti viongozi watano sita. Kila sehemu si makamu wa rais, si makamu mwenyekiti, si kiongozi, si mjumbe, si wa nini wale wote. Atafutwe tu mtu mmoja apewe cheo bana, wote wasimamia hawa. Na huyo mtu ala anatoka kwa wanachama.
Sio tena upande wa mdhamini.
Sio upande wa mdhamini. Atoka kwa mwanachama. Unajua mimi engineer mimi namuelewa sana. Engineer amewapa nguvu sana wanachama. Yeye ni rais lakini hana maamuzi yake peke yake. Lazima wanachama washirikishwe na wenyewe waamue. Lakini Simba sisi hatuna hicho kitu. Anayeamua ni tajiri. Na tajiri anaamua anavyojisikia yeye.
Msemaji amepambana sana msimu huu.
Ahmed Ally ana mkosi.
Nimekusikia hiyo.
Ahmed Ally ana gundu.
Kwa nini?
Manara bwana, Manara alikuwa na upepo sana. Tuache unafiki. Manara kipindi yuko Simba, Manara alikuwa anatambua kazi yake. Unajua scope, mfano unavyokuja kunioji mimi. Wewe kazi yako sikunioji.
Nakuoji.
Lakini cha kwanza lazima uangalie kitendea kazi chako kwamba kiko sahihi. Yaani sauti inasikika, video utapata nzuri na nini na nini. Sasa Ahmed Ally wewe ni msemea Simba. Lakini lazima cha kwanza uangalie timu unaoisemea iko vizuri.
Usituhamasishe sisi mashabiki. Kahamasishe wachezaji. Manara ndio kwa anamshinda hapo. Yaani tofauti ya Manara na Ahmed Ally kwa hapo. Mimi sijaona video hata moja ya Ahmed Ally akiwa kwenye kambi ya wachezaji. Sijaiona.
Baba siri anafanya.
Anafanya siri gani ingejulikana? Manara yule alikuwa anajadi kwenye kambi za wachezaji, anaenda kuwahamasisha, jamani vyumba vya kubadilishia nguo, anaambia jamani bado haijaisha hii. Kwa sababu gani? Wewe ni msemaji, unawasemea wale.
Kwa hiyo msemaji naye anakosea.
Msemaji haijui kazi yake, cha kwanza. Alafu cha pili, msemaji yule sio Simba.
Ah, MCHOME.
Ahmed Ally sio Simba bana.
Wewe umesitoa wapi?
Ahmed Ally yule ni mwajiriwa wa Simba.
Lakini si ndio shabiki wa Simba?
Yule ni shabiki toka lini?
Tangia utoto wake.
Hakuwa mtangazaji wa Azam bana.
Lakini yeye anasema ameshawahi kubeba makombe na Simba.
Sijawahi kumuona Ahmed Ally before Azam akiwa na jezi ya Simba. Kipindi huko Azam alio kujionyesha gani mshabiki wa timu gani?
Labda nani miko ya waandishi wa habari na mkataza.
So miko hamna, mbona waandishi wa habari Simba wanajulikana? Ah, wewe nenda pale nani FM ukatafute mashabiki wa Simba, waandishi wa habari kama wapate. Wapo. Yaani hamna miko kuwa shabiki wa timu fulani ruksa. Ahmed Ally yule sio Simba. Kwa sababu gani? Mambo anayoyafanya yanadhihirisha yule sio Simba. Mshabiki, msemaji wa timu unaenda kuunga mkono mchezaji wa timu nyingine akachukue golden boot.
Alisema nikikutana wewe nitakuuliza hili swala.
Msemaji wa Simba unaunga mkono aende aje, tuzunike kwanza kidogo. Akachukua James Faisal, shida sio golden boot. Akishinda anaipa nafasi timu yake ya kushusha wewe.
Lakini si ndio mnaamua bora mkose wote huku, yani bora wao waende lakini sio Yanga wachukue kiatu.
Na Faisal haya akienda akipiga goli tatu, akapiga goli tatu. Haya dakika za mwishoni Simba na Azam wamefungana point, wanaangalia magoli inakuwaje? Nani anaenda?
Anaenda Azam.
Sasa haya, wewe msemaji umeenda kuhamasisha mchezaji wa timu nyingine kuikandamiza timu yako, afu unajiita wewe ni Simba.
Mantiki yake ni kwamba Azizki akose ili Yanga wasipate vyote.
Nisikilize ndugu yangu, Azizki akikosa wewe inakuuma nini? Azizki akipata wewe Simba inakuuma nini? Si uwekezaji wao waliofanya. Haya, muunge mkono nani Fred Kouablan aende akachukue kiatu.
Wow.
Hey, sio muungaji Faisali. Mimi naenda kushabikia mechi za Yanga, mimi sinaambiwa mimi ni Yanga. Tena pale kuna mshabiki ka comment, msemaji kikubwa furaha, akasema kama furaha uipati kwako, itafuta hata kwa jirani yako.
Kwa ukaamua
Kwa hiyo sasa mimi naenda kwenye zile mechi za Yanga kuitafuta furaha, naambiwa ni Yanga. Umeelewa? Mchezaji, msemaji anaenda kuunga mkono mchezaji wa Azam, anaambiwa fresh, baridi, hamna kosa. Yaani shabiki wa Simba ukivaa jezi ya Azam sio kosa.
Ila shabiki
Wa Simba ukivaa jezi ya Yanga ni kosa. Haingii akilini.
Yanga ndio mpinzani wenu wa karibu.
Bro, zote zipo Tanzania na zote ni dabi.
Kwa hiyo nadhani Ahmed Ally amekosea kusema kwamba mumunge mkono wa Faisal.
Kabisa, kabisa amekosa vikubwa, anaua brand ya timu na anadhalilisha, kwa sababu Simba sisi tunaamini ni wakubwa kuliko Azam. Kwa nini tusiunge mkono wachezaji? Kwani Saido ana goli ngapi?
Sijajua sita
6. Sasa kama ana goli 6, ameachwa goli 9 na Azizki. Sasa mbona msimu mwaka jana aliachwa goli 10 na akamkamata Mayele? Kwa nini asimhamasishe Saido akawa anapiga hatiki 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 kila mechi? Zibaki mechi ngapi? 4 5.
tatu nne nyingi.
4. Sasa akipiga hat-trick mara 4. Saido kwani msimu mwaka jana ilikuwaje? Hadi anaenda kufungana na Mayele.
Ilikuwa hivyo hivyo.
Sasa alipiga 4, akapiga 5, akapiga 3. Huyo hapa akamkamata Mayele. Inashindikana nini kumuunga mkono Fred Kouablan?
Mwaka huu Kouablan ni mbali sana, manne.
4. Akipiga hat-trick mara 3 siku 10 na ngapi? Inawezekana mechi moja mnamteua. Oa huyu jamaa ashinde leo goli 7, yaani nyote mnamtengezea yeye tu.
Ndio.
Inawezekana unaenda kumuunga mkono Faisali.
Kouablan huyo au mwingine?
Haya, kama Kouablan ni ngumu, unamuunga mkono Jobe.
Unataka kupigwa.
Au Saido. Bro, kwenda kumuunga mchezaji wa timu nyingine ukiwa ni msemaji wa timu, inaonekana ni timu ndio imekutuma. Haki ya Mungu, yani kama vile Alikamwe aende akamuunge mkono labda Faisal Salum, Yanga inaonekana ndio imemtuma. Na siku akifanya hivyo
Maisha.
Alikamwe aenda akamwambia si Faisal, wananchi tumuunge mkono Faisal awe mfungaji bora, hawezi. Yule jamaa anatambua mipaka ya kazi yake na ni msomi.
Msimu huu mkiangalia mmeruhusu magoli karibia kila goli moja kwa kila mchezo. Mna michezo kama 20 na ngapi? Mna magoli kama 24 kwenye michezo 25 kama sikosei ya ligi.
Tunaweza kusema kwamba ukuta wa Simba msimu ni mbovu zaidi kuliko misimu yote.
Yaani sio ukuta tu, Simba ni mbovu kuanzia mbele hadi nyuma.
Choma, hamna hata sehemu ya wafadhali.
Sasa haya ipi? Imeruhusu magoli mengi kuliko misimu iliyopita. Haya, imefunga magoli machache, imefungwa mechi nyingi, inagombania nafasi ya pili sasa hivi inagombania. Yaani Costa anaweza akafufuka huko akawa watatu, Simba ikawa ya nne. So fair. Hii sio Simba tunaijua.
Onyango na Shemalon nani bora?
Bora Onyango. Kipa kwa toka hata ana clean sheet.
Msimu
Sasa msimu clean sheet ya Ayubu Lakred, bonge la golikipa lakini clean sheet hana.
watu wameanza kulia, anasema Ayubu anaondoka, sasa itakuwaje Simba hii?
Hata kama ningekuwa mimi nisingebaki. Sasa kwa wachezaji gani? Kibu Dennis mwenye goli moja anawaumiza kichwa viongozi eti kisa, alafu aka mfumo bana, wachezaji wa Simba kanawalipa. Aka mfumo wanachofanya ni nini? Si anakaribia mkataba kuisha. Wanapiga picha na watu wa karibu wa Yanga, afu anda story. Yanga wananitaka. Ushanielewa? Wakiandaa kwa story, hela inatoka. Kibu alichokifanya yule meneja wake, sio ni picha ya mwaka gani ile yuko na engineer. Imetoka kwamba tunamaliza hapa. Alafu mimi nahisi unajua wakina Alikamwe washatuzidi akili. Alikamwe asalitaka Kibu abaki Simba ili majanga yaendelee, kwa sababu aliamini nafasi ya Kibu ni ya ufungaji. Akitoka Kibu akija mtu mwingine tunaweza tukaotea, tukapata mtu hatari.
Tukapata mtu watatu.
Tufanyeje? Tumutuoneshe kwamba tunamtaka Rastaman. Alikamwe kaza yule Rasta, tushaongea na familia yake. Mama, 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 watu wa Simba wanapagawa, Kibu anaenda Yanga. Kumbe hawana hata mpango naye. Ili mradi tu watuvuruge, tuendelee kuwa na wachezaji wabovu, wenyewe waendelee kushaini akili. Vita ya mpira ni vita ya akili.
Kwa hiyo sio vita ya maneno.
Aka we Yanga Kibu anaenda kumweka nani benchi pale?
Sasa yake si winga yule.
Anaenda kumweka Max mwenye goli 10 Kasolo. Mara Max yeye ameza msimu na goli 10, angekuwa Simba top scorer. Unaendaje kumweka benchi mtu kama huyo? Kwa wale pale wana vita ya akili, afu ifikie viongozi na wenyewe wakue.
Kiaje mtu.
Yaani wewe mchezaji kionekana anatakiwa na Yanga, hata kama hamna mpango naye mnamsajili. Yaani kionekana tu Yanga tu akionyesha nia ya kumtaka, hata kama mumuhitaji mtamuongezea mkataba. Waachane na hizi mambo bana, zishapita. Mbona Yanga wameacha ma MVP wamekuja wamesajiliwa Azam. Fresh, maisha yameenda.
Mtema watu wanasema kwamba Azam isingekuwa mambo ya ufamilia pengine ingekuwa nafasi ya pili. Kwenye mechi ya Azam na Simba uliona mambo ya ufamilia?
Familia nilia ile familia. Wewe Azam usikufungwa na wale watoto. Watoto wakina barua wale ndio wafunga Azam. Ule familia.
Kwa majina naitwa Gaudensia Limo. Naitambulisha kampuni yetu ya AC Group. Tunahusika na uuzaji wa computers, computers accessories, jumla na rejareja. Tuko mkabala na kanisa la KKKT Kariakoo, mtaa wa Masasi na Likoma. Tunawakaribisha wote wateja zetu. Kwa wale ambao mnataka kufika katika ofisi yetu, namba zetu za simu ni 0715 89 41 76. Tunafanya delivery. Karibuni sana.